Yaani watoto wa brother yako wanateseka juu ya hiyo jinga yako bado.
Juu hawaniheshimu, hawaniheshimu.
Unaheshimiwa aje mwanamume unaenda kulala na mama yao? Eh? Ulalisha mama yao na wakuheshimu.
Wewe
Ulalisha mama yao na wakuheshimu. Unajua by the way ukuangi na heshima.
sikiza nikwambie, sikiza nikwambie, sikiza, sikiza nikwambie, sikiza nikwambie, sikiza nikwambie.
Wewe huwezi niachia watoto alafu bado hadi watoto wengine bado unaenda kuwapa kuwaibisha.
Unashika hivyo.
Ndampiga hata kama usiniambie.
Hakuna kitu mnaniambia, hakuna kitu mnaniambia.
Hakuna kitu mtafanya. Utampiga huyu.
Pigeni kelele, mkishapiga kelele, kila mtu niko na time yake baadaye.
Imagine watoto wa brother yake bado wanateseka and then you are here to stand and say something.
Mwai makofi mbili tatu.
Sema nini? Wanateseka juu ya huyu baba.
Hello, hello guys, mambo vipi? Ni Jeff TV. So guys, nimekuwa na wakati mgumu sana. Jana tumekuwa na bibi wa Nelson, ikabidi leo nitafute Nelson, nitafute Liz, nitafute Mercy, tujue ni nini shida, nini inaendelea. Okay? So wacha tuone nani wako na nini ya kutuambia. Sasa mami, uko fiti?
Poa. Niko poa.
Sasa unafeel aje?
Poa sana. Niko tu sawa.
Liz, mambo, uko fiti?
Poa tu.
Hey Nelson, mambo vipi?
Yes. Poa sana.
Uko poa?
Niko na stress
Stress gani man?
ya familia tu.
Okay.
Yeah.
So Nelson, kuna kitu imehappen. I'm sorry, nimeleta bibi yako bila kuambia kwa scene. Tumekuwa naye jana, akaniambia pia naye amekuwa na shida kivyake. Hatukuwa tunajua kuna wife. So ikabidi nimtafute tuongee naye, akasema hajakuona kwa siku mingi. Na nikamuuliza kama anaweza leta Nelson muongee nini, akasema iko sawa. So that's why nimemleta. Okay? Yeah, so mami, uko sawa? Ulikuwa unasema Nelson amekuwa hakuwa anashughulikia mambo na watoto na nini food, ukimpigia simu achukui. Ni ukweli?
Eh, ni ukweli. Okay, imekuwa like 2 years.
Okay.
Nelson alitoka kwa familia yangu, akaniachia watoto wawili. Na sasa kwanza first born ako grade 1. Na ajui mtoto kama ashaenda shule, ajui anakula nini, ajui mahali anaishi, anaishi aje. Kila siku ni mtoto kuniuliza babako wapi, babako wapi, babako wapi. Imekuwa wakati mgumu sana. Hata nashangaa kumuona hapa.
Alafu wacha ni kuintroduce, huyu ni demo Nelson, wewe ni bibi yake, huyu ni wake pia. So mko hapa nyinyi wote ni wa Nelson, so ukae ukijua hivyo. Okay?
Oh.
Yeah.
So kuna bibi sijui. Okay. Mr. Nelson, nani bibi yako kati ya hii group yote iko hapa? Umeamua kutafuta mkutano wa wanawake wakuwe bibi zako?
Mimi nyinyi wote ni mabibi zangu. Na kitu ilifanya mimi nikatoka kwako hiyo miaka 2 unasema mimi siwezi kaa kwa nyumba na bibi mwenye ananipigia kelele kila saa. Mimi nikaona wacha nitafuta at least mahali penye naweza nikatulia. Ndio nikakuja pande hii. Huyu alikuwa anapiga kelele sana na mimi sipendi kelele, napenda mahali penye kumetulia. Huyu madam ako na kelele mingi sana. Hata hakuna mwanaume anaweza kubali kukaa na mwanamke ako na kelele mingi. Kila saa ni kelele, kila saa ni kelele. Umefika ni kelele, usiku ni kelele. Tunaweza maliza karibu 6 months, hakuna kitu tunafanya. Hiyo ni marriage gani? So nikaamua kujisort, niseme ah, wacha niende nitafute na huko nje kwingine. Nikamwacha na huko, hata sijui amefika aje huko.
So alikuwa mlikuwa mnagombana kila siku?
Ako violent sana. Kila siku, kila siku, kila siku, hata kitu hata ya make sense, ashaanza kugombana, ashaanza kugombana. Na wewe unajua wewe ni mwanaume. Hakuna mwanaume anatakanga kukaa mahali kuna kelele. Mwanaume anataka kukaa mahali kumetulia. So ilibidi nitoke kwa nyumba niende nitafute mahali kumetulia.
Okay.
Yeah.
Mbona unaweka Nelson na kelele?
Okay, ni sawa, ni kelele. Yeye anaita kelele. Na kumuuliza kitu yenye amefanya ndo anaita kelele. Kutoka kitambo kabla nijue ako na huyo bibi mdogo wa familia yetu.
Oh, ulikuwa unajua?
Nilikuwa tunaona chembe chembe kwa simu, napata SMS and all that. Namuuliza, hiyo ndo anaita kelele. Okay, ni sawa kulikuwa na kelele. Kukuwa na kelele kwa nyumba ndo unakimbilia bibi ya brother yako. Kukuwa na kelele kwa nyumba, mbona hukupata amani kwa hiyo bibi ya brother yako ukaendea bado msichana mwingine mdogo? Kumaanisha wewe utosheki, hata hakuna kelele ilikuwa kwa hiyo nyumba. Wewe ni kutosheka, hutawahi tosheka, si ndio?
Wacha nikwambie.
Umeamua tu usambaze kenye unataka.
Wacha nikwambie kitu moja. Wakati brother yangu aliaga, ilibidi watafute mtu mwenye ata take care of that family. Na unajua wakati mzee alisema baba yako wa kunizaa, wakati alisema lazima huyu msichana atafute mtu mwenye atamtunza, huyu mwanamke alikuwa akaona kweli wamechoose nani? Nelson. Anajua nimekuwa na huyu. Si ati ni kitu ajui, wakinichuza alikuwa. So ni nini namuuma hapa katikati anasema ati alikuwa anaona messages na anajua tu vizuri lazima ningechukua nani? Huyu huyu ndio alikuwa amenipatia. Ningefanya aje? So ningemdump. Familia, property zote ziende.
Na nilikuwa nataka kutunza familia.
Na Nelson, nikuulize, hao wanawake wote watatu umewa maintain aje?
Uliza.
Like pesa ilikuwa inatoka wapi? Kwa juu unajua mwanamke naye lazima maintenance na nini, ulikuwa unatoa do wapi?
Kitu cha kwanza nikianza kuishi na huyu madam, tuliishi na yeye vizuri sana wakati nilikuwa na kazi. So kisirani mingi ilifika mahali mambo ikakuwa tofauti. Alikuwa anakuja hadi kazini, anaanza kugombana huko, ana misbehave mpaka nikasimamishwa kazi. Nikaona sasa nimesimamishwa kazi kwa sababu ya mwanamke kunipigia kelele juu nimeenda kwingine. Nikaamua hapana, juu sasa huku wacha niende nikae kwa brother yangu huko, niishi na huyo wife, at least naweza kuwa life yangu inaweza kuwa comfortable, sababu huyu aliniharibia kazi. Ningefanya aje Jeff? Alienda paka kwa ofisi akaharibu kazi yangu. Kila kitu, na nilikuwa nafanya kazi mzuri sana. Aliharibu. Sasa hii anaanza kuhangaika, anaanza kuniblame. Na yeye mwenyewe afaa ajiblame yeye mwenyewe. Yeye ndiye alienda kwa ofisi akaharibu kazi. Ukiharibu kazi kama mnaishi.
Ndo niharibu kazi, Jeff, ndo niharibu kazi. Huu mwanaume alikuwa ameshaanza kulalishana na huyo boss wake. Mimi nikae kwa nyumba, mtu anisaidie na ameenda kulalishana na boss wake alafu nimpe amani?
Alikuwa anakulana na boss wake?
Kama yeye alikuwa anakulana na boss wake. Hii si kesi ya kwanza, ameleta hadi watu wa familia. Hii si kesi ya kwanza. Hiyo kesi ndo niende kwa hiyo kazi yake. Alikuwa analala na boss wake. Ningefanya nini? Ameniacha nyumbani, mtu anaenda analalishana nje, mtoto anakuwa mgonjwa na shangaa shida nini? Kumbe ni mtu anaenda nje jamani. Eh? Ungempea amani kweli?
So alikuwa anakucheat.
Eh, si mara ya kwanza, hii si kesi ya kwanza.
Na nikuulize Masi, since ile siku upate boyfriend wako ako na mwanamke mwingine, maisha imekuwaje?
Maisha haijakuwa fiti juu hata hatujaiongea kutoka hiyo siku, sasa ndio tunapatana hapa.
Hamjaongea kwa simu?
Hatujaiongea. Sasa mimi ndo nashangaa nimepata ati ako na bibi na hajai niambia ako na familia. So like nashindwa ni nini huyu mwanaume anatafuta. Wanawake watatu na bado nasikia ati analalishana na bosi yake.
Kwanza natafuta wanne.
Like
Natafuta wanne.
Unamsikia? Yuko na kiburi bado.
Natafuta mwanamke wanne. Juu kama niko na uwezo mbona nisitafuta wanawake? Natafuta mwanamke mwingine.
Uko na uwezo.
Niko na wao.
Uko na uwezo.
Niko na wanawake pia.
Sasa bado niko kwako. Like ile siku ulisema Nelson ndiye anafanya kila kitu nini nini. Hamjakuwa mkiongea lakini pesa anatuma.
Pesa hatumi, hata sasa nadaiwa pesa ya rent.
Hujalipa rent bado.
Sijalipa rent. Yeah, na analalamika hana do.
Wewe pesa.
Ananiambia hana.
So yeye ndiye anakulipia rent kila month.
Yeye ndo analipanga rent. Like this month hajalipa. Yeah, jana nimeletwa receipt ya rent.
So hata umepata nafasi mzuri ya kumuomba rent basi.
Sasa hata sijui nitafanya nini.
Muombe. Jeff, I mean Nelson, mpatie rent.
Leta pesa ya rent.
Yaani nikuulize swali Masi. Yaani kwa huu umati wa watu huu wakati tumekaa hapa, utoke tu all the way from that side ukuje usema hapa ati hii mwezi hujalipa rent. Hii mwezi sinalipanga rent date 10.
Nafaa nikwambie wapi na nimekuona hapa leo.
Leo ni date. Leo ni date.
Leo ni date 5.
Unanishanga rent date.
Leo ni date 5.
Na sasa si rent mwisho ni date 10.
Hata mnaongelelea rent na mtoto wako hajalipiwa school fees wewe.
We unani amesema sijalipa?
Unaongelelea rent ya wasichana wadogo alafu hujalipia watoto wako school fees. Akili yako inafanya kweli?
Huyu si msichana mdogo, huyu ni bibi yangu.
Akili yako inafanya?
This is my wife.
Unawezana na mabibi watatu wewe, hata nasikia pesa yenye inakufund ni bibi yako, ni bibi ya brother yako mdogo ndo anakufund.
Sasa kama nina sasa kama nikuulize kama mimi singekuwa mtu wa maana, sikiza, singekuwa mtu wa maana hamungekuwa hapa.
Ha? Unategemea pesa ya wenyewe alafu unataka kukuwa na mabibi sijui wangapi? Ungekuwa mtu wa maana kwenda tukupanda mbegu kulipa mtoto. Ha?
Nyinyi ni mtu wa maana, lazima mmekuja.
Tungekuwa tumekuja hapa kukuangalia
Mmekuja kunitafuta.
Unadhani tuko hapa juu wewe ni mtu wa maana?
watoto wako wa take care. What's that?
Nyinyi hamtaniambia kitu.
Me actually, do you know how many times nimepea Nelson pesa nikijua ni fee ya mtoto inalipwa?
Borake kila mtu.
Mtoto wake huko.
Mtoto wake. Sasa ndo nasikia
Ulikuwa unampea tu kila month alipe.
ile namwambia hii ni ya school fees. Unaona? Ya huyo mtoi mdogo Jaden. Alafu sasa nasikia mtoto hajawahi lipiwa fee, huyu anaitisha rent. Mi umesikia watoto wangu pale wakicomplain. Can you imagine?
Lakini sasa kama ulikuwa unajua hivyo, mbona haukuwa unajua huku pia ulipe rent?
Wewe unaweza lipia mtu nini? Unaweza pia mtu pesa alipie mwanamke mwingine rent?
Jeff, hii ni conflict. Hii ni conflict. Huyu mwanamke hata kama analipa rent, kama analipa school fees, haezi sema. Kama silipi haezi sema. Anajua huwa analipa, si atajui. Ni venye tu amekuja hapa kuniharibia
Mbona adanganye? Mbona
Mara ya mwisho kuona
heshima
adanganye?
mtoto?
Kwa nini adanganye?
ati mbele ya watu.
Mara ya mwisho kuona mtoto, hata umejua kama amejoin shule? Umejua?
Lakini si pesa natuma.
Unatuma kutoka kwa wapi?
Wewe unataka nikutumia kila kitu, kila kitu.
Evidence ya umetuma school fees.
Mimi nilikuachia nyumba.
Where's the evidence?
Mimi nilikuachia nyumba.
So
Ulipe.
Alafu mbona unakuja kusimama kusema mimi ni bibi yako?
ulimwachia nyumba unalipa rent ya huyu? Ulimwachia nyumba ndo uende kulipa rent ya huyu?
Naishi kwa huyu hata hivi.
Kwani how confused are you as a man?
I'm not confused. I'm a man, lazima nikishasema nishasema.
So men are supposed to be confused ndio unasema?
Of course.
Nelson, Nelson, acha nikuulize swali moja.
Uliza.
Hapa tuko na wanawake wako watatu. Hmm? Naona huyu amejam, huyu amejam, huyu amejam. Unapenda nani kati yao? Unajua pia kuna venye unapenda mmoja zaidi ya mwingine. Unapenda nani?
Unajua, wacha nikuambie kitu moja yenye hujui. Hao watu tunapiga tu kelele venye tunapiga kelele. Hao watu wananipenda. Tukitoka hapa watanipigia tu simu. Babe, kwani inakuwaje? Kwani mbona ulianza kuniaibisha mbele ya watu? Mwanaume ukitaka kuishi na mwanamke usemangi ukweli. Unaona kwa hii dunia ukiwa unataka kuoa mwanamke ukisema ukweli, huwezi oa. Atuambie mwanamke nilikuwa na huyu, nilikuwa na huyu, hutamuoa. Lazima udanganye hao watu. Hao watu wanawake wanapenda uongo. Na ukiwadanganya ndio mtaishi fiti.
Mimi count me out.
Ningewaambia ukweli.
Count me out.
Sasa
Wangeniua na sumu hao kama ningewaambia ukweli.
wanakung'ang'ania.
Obvious. Si wako hapa ndio hawa.
Mimi tangu ile story itoke, amenipigia simu, naweza kuonyesha. Naweza kuonyesha.
Kwa
Si lazima mtu awekee mtu sumu. Machozi ya hawa watoto ndio itakumaliza wewe mwenyewe.
nini sasa?
Hata hakuna sumu
Hakuna.
Angalia hizi ni missed calls zake, anadanganya hapa.
utaweka wana.
Mimi sijashika simu zake. He's a liar, si umeona?
Naona amekuwa akikupigia.
Si kutoka hiyo siku.
Amekuwa akinipigia, unaona hizi zote. Mimi sijashika simu zake na yeye ako hapa anasema women love liars.
Juu kutoka hiyo siku. Mimi nikikuja tu sahihi utakubali. Huwezi kataa.
Ai.
Hawezi kureject akikupata.
Ana reject aje?
I have already rejected him.
Aje.
He's been calling me.
Sasa Nelson, okay, unajua
So hata Masi sijui atalipiwa aje rent this month kama hauna job.
masi sasa
Itabidi sasa nijipange juu.
Masia kuna biashara ama amekula biashara pia.
Lakini atalipa hii rent. Lazima alipe rent.
lazima alipe.
Lazima atalipa rent.
Umekula biashara?
Sijakula biashara lakini haijakuwa na profits.
Na sasa si nilikufungulia nikisota.
Hiyo biashara kwanza haina profit.
Nilikufungulia nikisota.
Biashara itakuwaje na profit?
Unafanya nini?
Cause I'm sure profit kidogo ikiingia asharukia. I know him.
Napeleka wapi sasa?
Ashachukua mara gari haina mafuta. Mara sijui nini.
Unapeleka wapi kama unalala mpaka na boss wako?
Na unasikia wewe ndio bibi unajulikana, lakini kuna mwingine amefunguliwa biashara. Ulifunguliwa nini?
Hakuna kitu nilifunguliwa. Sina kwambia niliacha watoto wakiwa wadogo sana. Huyu mtu hakuna kitu anashughulikanga. Mimi mwenyewe na hustle na ng'ang'ana. Utakuja tu kwangu siku moja ukicrawl.
Wachana na huyu. Mimi nimekwambia aje, tulikuwa tunaishi naye vizuri sana. Yeye ndiye aliharibu. Mimi nitoka huko kwa sababu ya kelele. Ona still bado ako na kelele. Angekuwa mtu ametulia bado ningekuwa huko. Mimi siwezi kaa mahali kuna nini kelele kila saa.
Wacha nikwambie kitu moja. Do you know the most interesting part about men and peace yenye wanasemanga ni mwanaume anataka usimuulize kenye anafanya, usimuulize penye ametoka, usimuulize anatumia aje pesa.
Siwezi.
Hata kama mtoto aendi shule, we unyamaze tu. Yaani wanataka doormat kwa hiyo nyumba. The moment you ask, hiyo ndo anaita chaos. Unaona sasa kama yeye hataki kuulizwa kwa nini mtoto yuko nje, halipiwi fee, hataki kuulizwa anatoka wapi, hataki kuulizwa mpaka akilala na boss wake asiulizwe. That's the peace he wants.
Sasa Nelson, hii tabia ya kulala na wanawake wengi ulianza kitambo ama nini? Juu unasikia tena ulala na boss wako bro.
Unajua hizo ni rumors. Na rumors zina spread sana kuliko ukweli. Unanipata? Unajua huyu anasema tu ni rumors. Haja prove kama ni ukweli. Hiyo maneno anasema
Okay, na hii video yenye imetokea? Na hii video yenye imetokea ukiwa na bibi ya brother yako pia ni rumors.
tulikuwa tumeenda out na yeye.
Ni nini imefanya tukuje hapa? Si ni hiyo video?
Huyu tulikuwa tumeenda out na yeye.
Wewe hata una aibu, kuna side chick, uko na bibi, watoto hawajaenda shule na una trade. Na utrade juu ya kitu mzuri, una trade juu ya kulalisha bibi ya brother yako.
Tulikuwa tumeenda out na yeye. Kwani kuna makosa? Kuna makosa?
What's that?
Nelson, you're such a waste of air. You're a waste of air kabisa. Kama unaweza acha bibi yako mtoto mpaka pesa na kutumia utumie fee alafu mtoto ako nje.
Sasa pia umeanza kuniruka.
Ah, hapana.
Umeanza kuniruka.
Siwezi kusupport nikiona mwanamke mwenzangu akihangaika.
Sawa. Mtakaa hivyo. Mtafute wanaume wengine.
So
So wako huku nje wengi. Mimi naacha kila mtu hapo.
Nini ilikufanya uende utafute wanawake watatu Nelson? Mbona hukutulia na bibi yako?
Juu niko na uwezo wa kuwa nini?
Uwezo gani Nelson?
Wa kuwashughulikia.
Hana uwezo, mimi ndio namsponsor kila kitu, hana.
Uwezo gani?
Hata hiyo biashara I'm sure ilitoka kwa mfuko wangu.
Hata mi wewe hata vitu zingine huyu angalii pesa anawadanganya tu hapa.
Imagine.
Angalii pesa ananipea, kuna shughuli nafanya muhimu kuliko hiyo pesa.
Ni shughuli gani huyu jamaa anafanya?
Anajua. Mbona asiniachilie basi?
Nani?
Yeye ndiye amenihold mpaka nimesahau familia huko. Yes.
Wow.
Oh, unasahau familia lakini side chick huwezi sahau, si ndio?
Unapiga kazi safi.
Hmm? Unasahau watoto wako wewe, damu yako wewe mwenyewe.
Side chick kwani si part of my family? Side chick si ni familia yangu.
Saulika, side chick asaulikangi.
Usifanye nicheke na nimekasirika wewe.
Asaulikangi aje? Hata sasa pia unaongea nini hapa?
Si ndio? Alikuja kutafuta full package.
Unaongea na kuna watoto wa mtu wanahangaika mahali nini?
Alienda kutafuta full package.
Alafu sasa Full package.
Ulishindwa na kumanage familia, si ndio?
Fine, full package na mimi niko na watoto wake, si ndio?
Uko na damu yake.
Cares?
Uko na damu yake.
Ngoja. Huyu ako na audacity, uko na
Huyu kwanza.
Can you imagine?
audacity ya kumuuliza.
Ah, wewe.
Hebu nyamaza kwanza.
Ako na mimba kwanza.
Uko na audacity ya kumuuliza.
Ako na ball.
Mi niko na ball ya Nelson.
Na ujue utaachanisha venye aliacha watoto wake.
Ako na ball.
Kwani umebeba
So this is my family.
Wembe ni ule ule.
Ako na ball. Nyinyi kama mjui shauri yenu.
ule? Kama mtu anaacha damu yake.
Nyinyi wenyewe mnaharibu mkaleta hapa hii conversation.
Umebeba mayai.
Wacha niwaambie ukweli. Huyu
Ama wewe ndio umebeba
Wakati
ako na ball.
mayai. Na
She is my wife.
nimebeba ball.
umejua pali pesa inatoka. Pesa inatoka kwa familia. Wewe mwenyewe ana kitu.
Mi niko na biashara, mi niko na biashara yangu mwenyewe,
Hiyo pesa ilitoka wapi?
Biashara gani?
nimejisimamisha.
Biashara gani hiyo? Hiyo biashara hata within one month inaweza anguka.
Mi sitaki kujua penye ilitoka.
Si uliharibu kazi yangu
Wacha
Sitaki kujua
wewe.
nikwambie.
penye ilitoka, bora my business is running.
Juu ya tabia zako.
Kula chuma hiyo wewe.
Juu ya tabia zako mbaya mbaya.
Unajua inakuanga ni audacity ya side chick kusema eti ulishindwa kumanage family na ye mwenyewe ajalipiwa rent, ana complain hapa ajalipiwa rent. So if she's so powerful and strong, kwa nini ana complain ajalipiwa rent?
Na sasa hata nauliza, uko na ball, uko sure Nelson atakumaintain na
Niko very sure.
mahali
Anajua.
Huyu
anatoa doo imenini?
Anajua. Ni nyinyi mnasema
Mi najua Nelson ako na biashara.
wewe unajuaje ni yako? Unajuaje ni yako? Hii ni Nairobi, hii ni
Biashara gani? Hakuna biashara, ni
yangu.
Na mimi pia niko na biashara.
bibi ya brother yake. Biashara ni bibi ya brother yake, hapo ndo anatoa pesa. Huyo hana kitu huyu.
Nitamsupport.
Huyo hana kitu, utamsupport ni Kenya, utamsupport yeye mwenyewe.
Tutasapotiana. Tutasapotiana.
Sina kitu na siuende kwenyu. Mbona umekwama kwa nyumba yangu?
School fees ya 10,000 inakushinda, alafu unasema utafinance.
Wewe siuende kwenu.
Aende kwa waje, usitoke,
Huyu anapiga kelele tu.
Niko
Niachie watoto
haendi.
hapa hapa.
uende.
Wewe ndio utahama umwache.
Niko kwa hii boma. Wewe ndo utahama
Hakuna.
Wewe ndio utahama umwache.
uniache wewe. Good for nothing man.
Hakuna. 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 Niwache nyumba yangu uende.
Wewe ndo utahama uniache.
Si uko na kwenyu?
Siachi na
Hatoki,
Enda ukae kwenu.
siendi.
usitoke.
Wakati nimeparara ndo unataka kuona naweza enda.
Mkienda kuna mali nitaenda.
Imagine siendi.
Wacha nikwambie, unaona sasa hii, wacha siniende kucut off hiyo funding nampeanga. Uone ako kabiashara kakianguka.
Mbona unakata?
Uone, ngoja.
Haiwezi biashara itaanguka aje?
Hiyo pesa
Itaanguka aje?
Bro, ready?
afadhali nipatie yule.
Huyu bibi.
Because I've been doing it. I've been giving him money to pay the school fees, hajakuwa akilipa. So afadhali hiyo biashara nifungulie huyo, at least najua ni mtu wa home.
Kuna
Unaona? Juu ni kama sister yangu, eh. We were married to the same family.
Family. Yeah.
So afadhali nimpee yeye huyo side chick na hiyo mimba yake tunamwachia Mungu.
no.
Actually me, I have nothing against her. Lakini wewe you are very disrespectful.
Ukae na yeye hata kama unataka kumsponsor. Ukae na yeye umfunze venye anaweza kaa na bwana. Wewe ulikuwa unakaa na ndugu yangu.
Hakuna, wewe you are a very chaotic human being.
No, wewe ulikuwa unakaa na ndugu yangu huku unampigia kelele.
Wewe ni chaotic human being.
Si huku unampigia kelele. Huyu ako na audacity gani ya kunipigia kelele?
Kwa sababu alikuwa, he was a peaceful man. Utapigiaje mtu wako peaceful kelele?
Na mtu aendi nje kama wewe.
Kuni huyu anashinda ameniuliza niko wapi, natoka wapi, nafanya nini?
Je, unafanya vitu zenye hazifai?
Kwani mwanaume anaulizwa masaa ya kuingia kwa nyumba na ni kwake?
Kwa nini usiseme kwenye uko?
Ai.
Kwa nini usiseme kwenye uko?
Kwa nini niseme pale niko na ninarudi?
Wewe hata ukosi uko na ugonjwa wewe.
Kwa nini nimewahi lala nje?
Sambaza kabisa, ukosi uko na ugonjwa wewe.
Sasa nimepewa na huyu na huyu ndio ako hapa na unasema
Mwenye amekupea, mwenye amekupea iko.
Hatuna ugonjwa by the way. Unalalamika school fees ya 10,000. Si unajua tunalipa rent pesa ngapi?
Yes, nalalamika. Ngapi yenye mnafinansiwa na nini bibi ya brother yake?
Tunalipa rent 35,000. 35,000 every month.
Inatoka wapi?
wapi unalipa aje na biashara tuko nayo?
Umejua mali inatoka? Umejua mali inatoka?
Tunatafuta, mi I don't care penye inatoka.
Huyo anakudanganya hata gari ni ya brother yake.
Nelson ananiletea.
Ha?
Hata hiyo biashara ya hardware bado mimi ndio natumanga clients, contractors waende kununua hapo.
Wewe unakuja tu na gari unadhani ni ya huyu Nelson na si yake.
So ni hardware.
Ni hardware.
So nikikwambia hiyo biashara inaweza anguka very nini.
Unajua Jeff? Unajua Jeff, hao wanawake unajua wanapiga kelele yenye hawajui. Huyo ni brother yangu. Unajua wamesema gari ni ya nani? Ni ya brother yangu.
Brother yako.
Brother yangu akiweza aga sahi, nani anaweza inherit kila kitu?
Watoto wake.
Watoto wake. Na nani mwingine? Nani mwenye ako na hizo document?
Bibi yake.
Bibi yake. Huyu bibi yake saizi venye wamekosana na watoto kila saa kugombana kugombana, ananitrust juu tumekaa naye muda mrefu.
Sasa hiyo trust imeisha.
Anaweza kosa kunipatia hizo vitu.
Hiyo trust imeisha na hakuna document ako nayo.
Hawezi.
All the documents are under my name. So mambo ya document wachana nayo.
So wewe ni mkora.
Wewe wacha mimi ni mkora, nimekuwa mkora.
Mbona ziko under your name? Si ungepatia kijana mkubwa?
Leo hii nimekuwa mkora after nimekupea biashara, pesa umeenda kufungulia side chick biashara, leo hii nimekuwa mkora.
Mimi nilikuwa na job.
Utakufa vibaya wewe, wacha nikwambie.
Wewe, nilikuwa kazi.
Na kuhurumia.
Hey, Nelson. Kwa hivyo unalipianga huyu rent ya 35K. Lakini bibi anakosa
Ako ushago.
Bibi ako na mdomo sana.
school fee.
Na nimeshasema na nisitaki kurudia.
Bibi kama alishindwa na kumanage familia yake, acha sisi
Ako na kelele.
Aki wewe
tumtunzie bwana.
Oh, na
usiongee, aki wewe
Acha
unaongea mbele ya watu.
usiongee.
tumtunzie bwana, acha
Unaongea mbele ya watu.
Unasikia
nikutunzie bwana.
Eh?
Si alikushinda?
venye anaongea?
Unaongea mbele ya watu.
Alikushinda.
Hii mali ya umma ndo natunza. Siwezi tunza mali ya umma mimi.
Acha nitunze, acha nitunze.
I can't. Tunza vizuri sana.
Yes. Unaona nimemtunza.
Lakini kenye itakuwa wewe hata utajua.
Akitoka kwako alikuwa
Unajua the funny thing, anaona red flags.
Alikuwa aje na anadhofika afya gani ako nayo huyu?
Wewe umeona red
Ati unasema nini?
Afya gani uko nayo?
flags, but you think you're better than all the other women.
Red flag ni kusema nini?
Unaona red flags unaziignore.
Red flag ni kusema
Mama, chukua hiyo hata ni red carpet, chukua.
So hata after tumekaa hapa sisi wote bado utaona kuna shida.
Huyu ndio mwisho, hakuna mtu mwingine anatafuta.
Chukua. Mutakula shida. Ha.
Gani? Na tuko na biashara.
Biashara gani mko nayo hiyo?
Biashara.
Mimi ni mwanaume na ninaelewa.
Hizi pesa ulikuwa unanipatia nilikuwa nikieka na nishaeka kwa bank. Obvious, hata ukiniacha saa hii maisha itaendelea bila wewe.
Kwa hivyo ulikuwa unajaribu kusema ulikuwa after mission, bro?
Huyo alikuwa biashara ni kama.
Obvious. Nilikuwa biashara. Si hao watoto vile wanaongea ushita hapa hata siwezi wa support. Nilikuwa biashara, hata wangekuwa hapa ningewaambia nilikuwa biashara na mama yenu.
Yaani watoto wa brother yako wanateseka juu ya hiyo jinga yako bado.
Juu hawaniheshimu, hawaniheshimu.
Unaheshimiwa aje mwanamume unaenda kulala na mama yao? Ha? Ulalisha mama yao na wakuheshimu.
Wewe.
Ulalisha mama yao na wakuheshimu. Unajua by the way ukuangi na heshima.
Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie,
Wewe huwezi niachia watoto
Wacha kumshika
sikiza nikwambie, sikiza
alafu bado hadi watoto
Wacha kumshika
nikwambie, sikiza nikwambie.
wengine bado unaenda kuwapa kuwaibisha.
Wacha kumshika.
Usinishike hivyo.
Ndampiga hata pia usiniambie.
We.
Hakuna kitu mnaniambia, hakuna kitu mnaniambia.
Ndampiga. Hakuna kitu mtafanya. Utampiga huyu.
Pigeni kelele, mkishapiga kelele, kila mtu niko na time yake baadaye.
Imagine watoto wa brother yake bado wanateseka and then you are here to stand and say something.
Mwache Mwai makofi mbili tatu.
Sema nini?
Wanateseka juu ya huyu baba.
Piga kelele, kila mtu niko na time yake baadaye.
Mimi Yes, toka basi tumalize. Hii ni kitu ya familia by the way.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Ala.
Mwache.
Hii ni kitu ya familia by the way. Na sijui bado unaingilia nini.
Hakuna, hakuna. Wewe nishike tu lakini ukae kujua niko pande hii.
Either utunze watoto ama hii kitu tuiharibu.
Nirudishie watoto, unaona naweza shindwa kukaa na wao.
Na kurudishia watoto upeleke wapi wewe?
Si unirudishie.
Uende watupe mwenye atosheki na wanawake.
Si unirudishie. Nirudishie watoto.
Watoto wangu upeleke
Wewe tafuta mtu utapigia kelele kwa nyumba huko muishi na yeye.
Anapenda pesa. Awauze. Mwachilie, mwache.
Tafuta mtu utapiga na yeye kelele.
Oh, hata pia unaingililia, si ndio? Stori za familia msichana, na hata hujalipiwa
Eh.
Kaeni chini, kaeni chini.
rent na unategemea.
Tafuta mtu utapiga na yeye kelele.
Hata heri sisi tunalipa.
Toka mimba isitolewe.
Oh, na mbona hujalipa?
Rent.
Na mbona hujalipa?
Songa huku, songa huku.
Na mbona hujalipa?
Naweza jilipia rent,
We.
Na mbona hujalipa?
okay?
We, nimekuja we,
Na mbona hujalipa?
Songa huku.
Na mbona
tumekuja kusolve.
Huwezi toka tu huko mbali ukuje uanze kusumbua.
hujalipa? Si ungelipa basi. Mbona hujalipa? Eti unaongelelea mbele ya watu juu ya kamimba.
Nyumba yangu haijafungwa. Nyumba yangu haijafungwa ati juu
Hujafungwa.
Kamimba kangani unaongelelea hapa mbele ya watu?
sijalipa rent. Wa kwanza kushika mimba.
Tulia, tulia, tulia.
Hala.
Mtulie, mtulie bana.
Tulia. Huwezi
Kuja, kuja, kuja.
Mimba gani mnaongelelea hapa?
toka tu kokote ukuje upige kelele huku.
Tafadhali kuja, kuja.
Mali ya umma.